Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kuwapongeza sana kwa jubilei ya miaka 75 ya shirika lenu. Hongereni sana sana. Katika ibada ya misa hii, basi kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei hii, napenda niwapongeze sana kwa kikanisa kizuri hiki mlichokijenga. Na tumeanza kwa kukibariki na kubariki sanamu zilizopo ndani ya kikanisa hiki. Lakini pia tutabariki tabernakulo baada ya sala ya Bwana. Tutaibariki tabernakulo na tutaendelea na misa kama kawaida. Lakini katika misa hii pia wapo watakaofunga nadhiri za kwanza, lakini pia wapo watakaofunga nadhiri za daima. Tuwaombee hawa wenzetu ili Mwenyezi Mungu awape neema na baraka zake waweze kuishi vizuri nadhiri watakazozifunga siku hii ya leo, kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mungu, lakini kwa ajili ya wokovu wao na wokovu wa wanadamu wenzao. Katika somo la kwanza tunaona wito wa Samweli. Wito wa Samweli umekuwa kidogo haukuwa wazi wazi mno, na hivyo basi tunajifunza hasa mambo makubwa matatu kutoka wito wa Samweli. Jambo la kwanza tunalojifunza kutoka wito huu wa Samweli, somo hilo la kwanza, tunaweza kumwabudu Mungu lakini hatumjui. Tunaweza kumwabudu Mungu lakini hatumjui. Unaona, katika maisha, matendo yetu, tunasali, tunamwabudu Mungu, lakini upande mwingine matendo yetu mengine yani yanaonyesha kama sasa huyu mtu, mbona huyu mtu ndiye aliyekuwa anasali yule, mbona huyu ndiye mtu aliyekuwa anamwabudu Mungu, sasa huyu huyu tena ndio yuko hivi, anamjua kweli Mungu huyu au anamwabudu tu bila kujua? Kwa hiyo kwa wakati mwingine huwa tunashindwa, yani hatumjui, tunamwabudu lakini hatumjui. Hata wakati mwingine, hata sema askofu, wakati mwingine tunafanya maadhimisho makubwa makubwa, lakini bado hatujamjua Mungu sawa sawa. Hata mapadre wanasali misa, wanaadhimisha masakramenti mbalimbali, lakini pengine bado hawamjui Mungu vizuri. Lakini hata watawa wanasali, wanaweka nadhiri, wanaishi maisha hayo, lakini pengine bado hatumjui Mungu sawa sawa. Hiyo ni tafakari, ni kwa namna gani sisi tunamjua Mungu. Na ni hitaji la lazima sana kumjua Mungu ili tuweze kumpenda, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake. Hivyo katika maisha yetu yote tujitahidi tumjue Mungu. Na namna nzuri ya kumjua Mungu ni kulisikiliza neno lake na kulitekeleza. Kulisoma neno la Mungu, kulisikiliza, lakini kuliishi neno la Mungu, ndipo tunaweza kumjua Mungu vizuri zaidi. Lakini Yesu alisema pia, hakuna amjuae Baba isipokuwa kwa njia yangu. Kumbe kwa njia ya Yesu Kristo tunaweza tukamjua Mungu Baba. Wazo la pili, tunaweza kusikia sauti ya Mungu bila kuijua, kama huyu Samweli alivyokuwa akiitikia sauti ya Mungu, lakini anaambiwa nenda kalale, sijakuita. Nenda kalale, sijakuita. Kwa hiyo Katika maisha yetu tunaweza kuisikia sauti ya Mungu lakini tusiitambue. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hali yetu ya dhambi. Sababu ya hali yetu ya udhaifu wa dhambi, tunashindwa kutofautisha ipi sauti ya Mungu na ipi sauti ya kwangu binafsi au sauti ya watu wengine. Kuna kelele nyingi hapa duniani siku hizi, kelele ziko nyingi sana. Sasa ni vigumu sana kusikia sauti ya Mungu, lakini pia tunaweza tukaisikia lakini tusiitambue kwa sababu ya hali yetu ya dhambi. Hatujui vizuri ipi sauti ya Mungu, ipi sauti ya kwangu binafsi, au ipi sauti ya mtu mwingine. Kwa hiyo tuwe makini katika kusikiliza sauti ya Mungu. Jambo la tatu tunayojifunza kutoka somo hili la kwanza ni kwamba tunahitaji mwongozo au kiongozi wa kiroho ambaye anaweza kutusaidia kutambua sauti ya Mungu. Tunahitaji watu wa kutuongoza. Kiongozi wa kiroho ni muhimu sana katika maisha yetu. Lakini hata kwa vijana ambao hawajaingia utawa au upadre au hata katika maisha ya ndoa, wanahitaji ushauri wa watu wengine, ushauri wa wazazi Kama huyu Samueli alivyokuwa anaambiwa na Eli baba yake kwamba hebu nenda kalale, manake amepata maelekezo kwamba hii ndiyo sauti ya Mungu inakuita. Wazazi wana wajibu wa kuwaelekeza watoto wao, wewe kwa kweli hapana, kuoa huwezi wewe. Wewe kwa kweli unafaa kuwa padre wewe. Wazazi wanajua wewe unafaa kuwa sister. Tunahitaji mwongozo wazazi, lakini pia hata mapadre, hata waseminari au hata watawa wanaweza kutoa mwongozo kwa watu wengine kuweza kuitambua sauti ya Mungu. Nitolee mfano wangu mimi binafsi. Mimi nilitamani kujiunga na seminari ya jimbo mwaka ule, nikakosa nafasi, nikasikitika vibaya sana. Lakini sauti ya Mungu bado ilikuwa inaniita, lakini ilikuwa ni ngumu mimi kutambua sauti ya Mungu mpaka mseminari mmoja aliyekuwa anasoma seminari kuu aliponiambia kwamba wewe using'ang'anie hapa. Mbona kuna mashirika ya kitawa, kwani wewe lazima uwe padre wa jimbo? Nikasema sasa huko kwenye utawa huko mimi ni yangu kuwa padre, sasa wewe unanipeleka huko kwenye utawa, ni je nitakuwa padre huko? Mimi nia yangu kuwa padre, sasa usinielekeze kwenye utawa alafu nikakosa upadre. Nasikitika kwamba hapa wameninyima, wameniambia nisubiri mwakani, nitasubiri, lakini hebu nipe mwanga zaidi, kwani inakuwa kwaje? Akaniambia, bwana, hata kwenye mashirika ya kitawa yapo mashirika ya watawa ambayo wana mapadre pia. Akaniambia kabisa tena, mimi nasoma na waseminari wa shirika fulani. Sasa shirika lenyewe ndio hilo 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 la Wasalvatoriani. Akaniambia mimi nasoma na mafrateli wa shirika la Wasalvatoriani. Yaani wao watakuwa mapadre wa shirika hilo la Wasalvatoriani. Yaani hapo ndio amenikuna kabisa. Nikaona sasa hapa kumbe ndoto yangu itatimilika. Nikamwambia basi mimi nitafutie anwani, sasa hakuna mazungumzo mengine. Nitafutie anwani za shirika hilo au kama kuna mashirika mengine ambapo naweza kwenda nikawa padri. Akanipa anwani, akanipa sio kanipa anwani, kanipa kitabu. Kitabu kimoja kimeandikwa wito, jitolee, kitabu cha wito.
Mle kuna mashirika kibao ya kitawa. Basi mimi nikachagua sasa. Ni kwanza nikaandika kwa Salvatoriani kama alivyonieleza yule bwana. Sio yule bwana, yule mseminari. Alafu nikasema hawa wanaweza wakanichelewesha mimi. Nikaamua kuandika tena kwa shirika moja linaitwa la Mitume wa Yesu. Alafu nikaandika shirika tena la Wabenediktini. Nikasema sasa yeyote atakayekuwa wa kwanza kunijibu mimi naenda huko huko, nisichelewe tena. Unaona, lakini Wasalvatoriani wakawa wa kwanza kunijibu barua yangu, na ndio maana nimekuwa Msalvatoriani. Unaona? Sasa lakini ni kwamba kwa sababu kuna mtu amenielekeza, mseminari huyo amenielekeza. Kumbe wakati mwingine sauti ya Mungu inakuja, sisi hatuitambui vizuri. Tunahitaji mtu wa kutuelekeza wapi sahihi hasa ulipoitwa. Usije unasikia sauti tu hujui sasa uende Dodoma au uende Iringa. Hapa ni njia panda Msamvu, umesikia sauti sijui uende Dar au wapi. Kwa hiyo unahitaji mwongozo. Bwana, sauti hii uliyosikia wewe ni njia hii Dodoma, wewe elekea Dodoma huko. Kumbe tunahitaji mwongozo katika maisha yetu, na hata kwa watawa, hata kwa mapadre bado tunahitaji mwongozo. Tumeitikia hii sauti, lakini tunahitaji mwongozo hasa namna ya kuisikia. Yani kuitikia sauti ni kitu kimoja, lakini kutekeleza yale ulioitiwa ni kitu cha pili. Bado unahitaji mwongozo ili uyatekeleze vizuri yale ulioitiwa. Mimi kuna rafiki yangu mmoja tunaelewana sana, na mimi nataka kuambia kwamba tafuta mtu ambaye yani unaweza ukamwambia mambo yako yote. Mtafute mtu rafiki yako ambaye unaweza ukamwambia mambo yako yote. Anaweza kuwa kiongozi wa kiroho, anaweza kuwa rafiki yako wa kawaida, wengine wanaita soulmate. Soulmate, yani ni rafiki wako kwa mambo ya kiroho. Unaweza ukamwambia mambo yako yote bila kuogopa. Mimi ninaye mmoja, kwa kweli tunasaidiana sana. Tunasaidiana sana. Yani mpaka leo yani haniogopi kama askofu. Akiona nimeshapotea kidogo, bwana mzee, hapo mzee, hapo uwe makini mzee. Yeye sasa huwa tunatumiaga neno moja, upupu. Upupu unawasha. Ananiambia, bwana baba askofu, samahani lakini kuna upupu nataka nikumwagie, utakuwasha lakini uvumilie tu. Basi ndio, alafu anachomeka lile onyo lake. Tafuta mtu ambaye unaweza ukamwambia mambo yake yote ya ovyo na yeye anakwambia mambo yake yote ya ovyo ovyo, ili uweze kujirekebisha, ili tuisikilize vizuri sauti ya Mungu na kutekeleza hata yale aliyotuitia. Basi ili tuweze kufaulu katika hayo, tunatakiwa kuwa wanyenyekevu, tunatakiwa kuwa watii, ili tuweze kweli kutambua sauti ya Mungu na kuifuata. Katika Injili Yesu anatuonya juu ya hatari ya mali. Mali ni hatari au inaweza kuwa kikwazo cha sisi kwenda mbinguni. Hapa kuna mawazo matatu pia. Utajiri unaweza kutufanya tuone kuwa hatumhitaji Mungu, kwamba tunajitegemea. Watu wenye uwezo mkubwa wakati mwingine huwa wanajisahau. Anadhani kwamba kila kitu anaweza kununua, anaweza akalipa tu, chochote anaweza akafanya. Yaani utajiri unaweza ukatuchanganya watu tukashindwa kutumia akili vizuri. Kijana mmoja alinisimulia akasema, yani kuna kijana mmoja alikwenda kwenye madini kuchimba madini. Basi huko alipata madini yenye pesa kubwa, pesa nyingi kweli kweli. Aliporudi mitaani huko mjini, anatukana watu ovyo tu. Sasa watu wanakasirika, anasema nikulipe kiasi gani? Yaani anatukana afu anasema nikulipe kiasi gani? Sasa yani wewe unanitukana afu kusudi unilipe? Yaani pesa zinaweza kutuchanganya zikatulevya.
Ni hatari kubwa sana. Yani inaweza kutufanya sisi tuone kwamba naweza kununua kitu chochote. Kuna vitu ambavyo fedha haziwezi kuvinunua. Fedha haziwezi kununua. Hivyo tusije tukajisahau kwamba utajiri huu unaweza ukatufanya tuone kwamba hatumhitaji Mungu, kwa sababu sisi tunaweza kufanya chochote tunachotaka kwa kutumia mali au fedha zetu. Pili, utajiri unaweza kutufanya sisi tukakosa kumpa Mungu nafasi. Tuko bize mno na pesa, tuko bize na mali zetu. Jumapili imefika kwenda kusali, tayari mmeshapanga kwamba nani tunakwenda picnic. Pesa zipo, tunakwenda picnic leo Jumapili. Nafasi kwa Mungu hakuna. Kweli watu wenye uwezo wanaweza wakapanga vitu yani mpaka wakajisahau kwamba kumbe vitu walivyovipanga kumbe wamevipanga Jumapili. Yani vitu vya kufanya ni vingi mno. Kuna simu, kuna kompyuta, intaneti, kuna magari inabidi kuyatumia, magari yako matatu. Sasa hii hatujaitumia hata siku moja. Jumapili hebu tupange safari twende tukatembee mji mkuu Dodoma. Mnasahau kabisa kwamba siku hiyo inabidi kusali kwanza, mnaondoka tu. Yani ukiwa na vitu vingi unakosa yani nafasi ya kumpa Mungu. Hiyo ni hatari. Lakini jambo la tatu, utajiri unaweza ukatufanya kuwa na ubinafsi. Utajiri unaweza ukatufanya kuwa na ubinafsi. Kuna nadharia moja ya kiuchumi kwa Kiingereza inasema the more one has, the more one wants. Yani kadiri unavyotamani, kadiri unavyokuwa na vitu ndivyo unavyotamani kuwa navyo zaidi. Yani unasema mimi ningepata 100,000 tu, mimi ningekuwa na amani kabisa. Ukiipata hiyo 100,000, unasema yani kwa mfano sasa ningepata kama 500,000 hivi, yani ningeridhika, shughuli zangu ningezikamilisha vizuri. Unakuja kuipata 500,000, halafu unasema yani kwa mfano nikiwa na 1,000,000 mimi mambo yangu yote yananyoka kabisa, yani sitakuwa na shida. The more one has, the more one wants. Na Waswahili wanasemaga fedha hazitoshi. Fedha hazitoshi. Hata ukimpa mtu 1,000,000 leo, yani anaipangia matumizi mpaka inaisha, unashangaa imeshaisha. Yani ukishapata hela, yani unaipangia matumizi mpaka unashangaa haitoshi kumbe, yani unatafuta upate tena hela nyingine. Ni ajabu kweli kweli. Yani na usipokuwa na control ya kusema basi, yani unaendelea tu. Mimi nipo kwa Uingereza, mama mmoja aliniambia hivi, akasema mimi sijui namna ya yani kila mara nikienda dukani nakuta kitu cha kununua. Kila mara nikienda dukani, na kwa sababu hela ninazo nanunua. Sasa nina vitu vingi nyumbani, gauni 30, viatu karibu pea 20. Sasa yani si nani atanipa nguvu hiyo ya kujizuia jamani, na hela ninazo. Unaona, yani wakati fulani, yani ukiwa na pesa nyingi, ukiwa na uwezo mkubwa na mali, yani huoni, hujui limitation iko wapi, wewe unanunua tu, si fedha unazo. Yani halafu ni ubinafsi. Yani unashindwa kabisa hata sasa pea 20 wakati kuna wenzako ana pea moja au hana, lakini unashindwa kumpa. Ukiviangalia hivi viatu vyote vizuri hivi, viatu vyangu vyote vizuri, yani sioni cha kumpa mtu hapa. Mimi sio, gauni zangu zote nzuri, mimi sioni ya kumpa mtu. Yani utajiri huwa unatusababishia tunakuwa na ubinafsi, ubinafsi. Sasa Yesu amesema ni vigumu sana kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hii sentensi tuwe makini sana.
Yesu hajasema kwamba matajiri hawataingia mbinguni. Hajasema hivyo. Amesema ni vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Hapa anaonyesha kwamba utajiri tukiutumia vizuri utatusaidia kuingia mbinguni, lakini tukiendekeza ubinafsi, utajiri utatufanya tushindwe kabisa kuingia mbinguni. Kwa hiyo Yesu amesema ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni. Hajasema kwamba matajiri hawataingia mbinguni. Niwape mfano wa matajiri ambao wamepata neema na baraka toka zamani mpaka siku hizi. Huyu bwana mfupi mfupi yule alikuwa anaitwa nani wa Jeriko? Zakayo. Zakayo alikuwa tajiri kati ya matajiri, alikuwa moja kati ya matajiri wakubwa sana wakati ule. Tena ni mtoza ushuru, alikuwa anatoza ushuru mpaka kupitiliza. Kwa hiyo alikuwa tajiri kweli kweli. Lakini siku ile aliyopanda mkuyu, wokovu ukaja nyumbani kwake. Yesu alipomwambia sasa shuka bwana, tumeshakuona, twende sasa nyumbani kwako. Na kweli alipomwalika nyumbani kwake, siku hiyo ikawa wokovu kwake. Akasema nusu ya mali yangu nawapa nani? Maskini. Nawapa maskini. Maana yake nini? Yesu anatuonya kwamba hata tukiwa matajiri tusikate tamaa, bado tunaweza tukabadilika, tukautumia vizuri utajiri huo na tukaenda mbinguni. Yosefu wa Arimatea alikuwa tajiri kweli kweli. Mnajua alichofanya? Alichokifanya mnakijua. Ni kwa sababu alikuwa na pesa sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Mtu mwingine tajiri kweli kweli, Bwana Nikodemus. Huyu Nikodemus alikuwa tajiri kweli kweli, ndio alimwalika siku moja nyumbani kwake Yesu kwa siri. Unajua Nikodemus alikuwa anamfuata Yesu lakini kwa siri, ili Wayahudi hawa nani hawa Mafarisayo wasije wakajua. Lakini alikuwa mfuasi mzuri sana wa Yesu na alimwalika kwa siri nyumbani kwake. Huyu Nikodemus alikuwa tajiri kweli kweli, na ni mmoja kati ya watu ambao walipeleka mafuta yale ya gharama sana Yesu alipokufa, kwenda Yesu akapakwa yale mafuta. Sasa unaona kwamba Yesu hajasema kwamba matajiri hawataingia mbinguni, ila ni vigumu kwa matajiri ambao watatumia vibaya utajiri wao kwenda mbinguni. Basi ndugu zangu, sasa nifikie mwishoni, nisije nikawa naendelea tu. Mwisho wapi? Nataka kuwaambia wenzangu ambao mnafunga nadhiri za kwanza leo na wenzangu mnaofunga nadhiri za daima leo, tuwe makini. Tumeisikia sauti ya Mungu aliyetuita mkaingia kwenye shirika, lakini bado mnahitaji mwongozo ili kutekeleza yale ambayo mmeitiwa. Kusikia sauti ni kitu kimoja, lakini kutekeleza kile ulichoitiwa ni jambo lingine. Nilikuwa mlezi wa wanovisi. Sasa katika kundi lile kuna mnovisi mmoja alikuwa mwoga sana. Yaani alikuwa na nidhamu ya woga tuseme. Nikimwita, alo, njoo kwanza, anakimbia huyo. Akishafika nampa maelekezo. Sasa nataka uende nani bustanini. Huyo mbio keshaanza kukimbia na kwenda bustanini. Sasa namuita, njoo kwanza, sijamaliza maelekezo. Njoo rudi, sijamaliza maelekezo. Bustanini nimekwambia ukafanye nini? Wewe unakimbia tu unaenda bustani. Nilikwambia ukafanye nini bustani? Sasa nani basi niambie. Haya, chukua jembe. Nenda bustanini. Sikiliza mpaka mwisho. Huyo anakimbia kwenda kuchukua jembe. Hebu kwanza, kwani nimekwambia jembe ukafanyie nini bustanini? Kwa hiyo hata sisi pamoja na kwamba tumeshaitikia wito, kuna maelekezo mengine ambayo tutapewa na wakubwa wetu.
Tuyasikilize kwa makini mpaka mwisho, afu tukayatekeleze, tuyatekeleze vizuri. Na kuhusu swala la utajiri, hata watawa tunaweza tukaingia katika hatari hiyo, na kwa kweli tunaweka nadhiri ya ufukara kwa ajili ya kupigana na tatizo hilo la matumizi ya mali yenye busara. Wakati mwingine hata sisi watawa wenye nadhiri tunajisahau. Umeweka nadhiri ya ufukara, lakini mali bado inakutawala mpaka unajisahau kabisa kwamba wewe ni mtawa. Nilipokuwa provincial nilikuwa nateseka vibaya sana, sababu mtu nimempa kitengo, bwana utasimamia useremala bwana, sawa. Mwisho wa mwaka namuuliza ripoti bwana. Ripoti sijaandika bado. Sasa mwaka mzima hujaandika ripoti, maana yake nini? Nakupa siku mbili, nataka ripoti. Anaenda analeta ripoti, anasema nani, kwa mwaka mzima mapato tumepata milioni 30. Alafu matumizi tumetumia milioni 40. Kwa hiyo salio hakuna salio, ila kuna deni la milioni 10. Yaani ukimpa mtu kitengo, yani ni mali yake tayari. Yani ni mali yake, sio mali ya shirika. Simu inapigwa nyumbani. Kaka, dada, mama mgonjwa. Anaumwa nini? Inabidi afanyie operation. Shilingi ngapi? Milioni 5. Sema okay sawa basi, jioni nitazituma. Jioni nitakutumia. Tena msimpeleke hospitali ya ovyo ovyo, mpelekeni nani? Hospitali kubwa kabisa, wakamfanyie nani. Mimi nafikiri huyu tumpeleke India kabisa, mimi nitatoa milioni 10. Hela anatoa kwenye kitengo, mama mkubwa hana habari. Sister, mama amepona kabisa, amerudi. Sasa nani mdogo wetu huyu naye kafaulu mtihani, anataka kwenda sekondari. Nasema okay sawa, sasa mumchague asiende kwenye sekondari hizi za kata. Mchague sekondari nzuri kabisa, mimi nitalipa. Yani hata siku moja hajaenda kuomba ruhusa kwa mama mkuu kuhusu mama au baba anaumwa nimpelekee hela. Yani yeye anachota tu kwenye kitengo. Yani vitengo vinakufa. Mimi nilikasirika mimi. Vitengo vya shirika vitengo vya shirika, yani mkuu, kila mkuu wa kitengo tayari yani ni kitengo chake. Sasa hawa wana nadhiri ya ufukara. Alafu anapokwenda kuungama haungami ile dhambi. Yani tunamkosea Mungu. Haungami kabisa kwamba alivunja nadhiri ya ufukara. Yeye anasema tu labda nimedanganya kidogo, sijui na nini, nimesema uongo, kaandika uongo kwenye ripoti. Alafu hasemi kabisa kwamba mimi kwa kusema uongo hivi kwa kweli nimevunja nadhiri yangu ya ufukara. Na hivyo nataka niwaambie mnaofunga nadhiri leo, unapoungama wewe ni tofauti na mlei. Wewe umeshindwa kutii jambo fulani, labda unapokwenda kuungama jambo hilo ambalo linahusiana kabisa na utii, ueleze pia, kwa kweli pamoja na haya yote niliyokaidi, hakika mimi nina nadhiri ya utii. Kwa hivyo nimevunja nadhiri yangu ya utii pia mara kadhaa. Au unakwenda kuungama sasa nimezini. Wewe kwani mlei? Walei ndio sawa wanazini, lakini wewe unazini maradufu. Lazima useme pamoja na kwamba nimezini mara 10, lakini nimevunja nadhiri yangu ya usafi wa moyo mara 10. Wewe kweli unavunja nadhiri ambazo unamwekea Mungu, alafu unanyamaza kimya tu. Unanyamaza tu. Yaani kwa hiyo ulimdanganya Mungu.
Umemwekea nadhiri Mungu alafu unazivunja, alafu unanyamaza tu, unaendelea na maisha. Lazima uungame na zile nadhiri ulizozivunja. Kama umeiba, umevunja na nadhiri ya ufukara. Kama umezini, umevunja na nadhiri ya usafi wa moyo. Kama ni swala la utii, umevunja na nadhiri ya utii. Hivyo lazima uviungame vyote wazi wazi. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na hekima ya kuweza kuishi kulingana na nadhiri zetu. Tuwaombee Mungu hawa watakaofunga nadhiri. Mwenyezi Mungu awe pamoja nao, awajalie afya njema ya mwili na roho, na kuwapa hekima, utaratibu na amani katika kutekeleza ahadi za nadhiri ambazo wanaziweka leo. Tumsifu Yesu Kristo.